Haleluya, nakusalimu mpendwa. Pia niseme asante kwa moyo wa upendo, kwa jinsi unavyonisapoti, kuangalia video zangu, kufuatilia neno la Mungu, kuniombea, kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Ni upendo wa ajabu usiokuwa wa kawaida. Niseme ninakushukuru, niseme Mungu akubariki. Mungu wa mbinguni akukumbuke, akutendee mema. Haleluya. Mungu akutendee mema kwa upendo ambao unazidi kunionyesha, kwa sapoti ambayo unaendelea kunipatia. Mpendwa, Mungu akubariki. Niseme kwa majina yangu ninaitwa Furaha Claudine. Namshukuru Kristo aliniokoa. Mimi ni mtumishi wa Mungu, nampenda Bwana Yesu sana. Ni mama, nina mume, pia nina watoto. Namshukuru Yesu kwa neema yake ya ajabu. Kwangu ninasema ni neema ya ajabu. Neema ya ajabu. Haleluya. Neema ya ajabu. Mungu kunichagua, Mungu kunifanya mtumishi wake. Huwa ninamfurahia Bwana Yesu sana. Na ndugu yangu unayenisikiliza, ninakuja kukwambia tafsiri ya ndoto. Ukiota nyoka, nyoka ina tafsiri mbili. Haleluya. Nyoka ina tafsiri mbili. Unaweza ukaota unaiona nyoka imepita tu. Unaweza ukaota ukaona unatembea lakini nyoka iko nyuma yako. Unaweza ukaiota ukaona nyota imekupiga kwa mguu. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo ukiota nyoka, ujue mbingu zinakusemesha ya kwamba kuna mtu, kuna roho ya unafiki. Kuna roho ya unafiki. Kwa hiyo katika marafiki unaotembea nao, watu wanaokuzunguka, wale ambao unawaamini wewe, Mungu anaweza kukuletea hiyo ndoto ila kukupatia tahadhari kwamba ujue katika wale ambao unawaamini wapo ambao sio wazuri kwako. Mungu anaweza kukuonesha huko unatembea ukaiona nyoka, ni kwamba kuna unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona nyoka anakukomoa kwenye kisigino cha mguu huko katika ndoto, usifikiri mambo mengine. Mungu anapenda kukuonesha kwamba ule ambaye ni wa karibu yako unayemwamini ni adui yako na atakuumiza. Kwa saa yoyote ile atakuumiza. Wewe unatakiwa sasa kwenda mbele za Mungu, kwa sababu ni vigumu mwanadamu aujue moyo wa mwanadamu mwenzake. Ni wajibu wako sasa kwenda mbele za Mungu na kumwambia Bwana, nisaidie, niepushie hili. Ule ambaye moyo wake uko hivyo, Mungu mtoe karibu na mimi. Ni pale ghafla unaweza ukaona mambo yanatokea, watu wengine tunatengana nao, si kwa sababu ni shetani amependa tutengane. Kuna wakati tunatengana, Mungu anakuwa ameingilia kati ili kuyaponya maisha yako. Na ukiona nyoka huko unatembea unaiona inapita, inaweza kuwa nyuma yako wala tu ikapita. Mungu anakusemesha ya kwamba kuna mtu ambaye yuko anakupeleleza, kuna mtu ambaye yuko anatafuta habari zako, yani taarifa zako. Mungu anakuonesha kuna mtu ambaye hata kama utakuwa unatembea, yuko mtu ambaye yuko anakufuatilia akujue kiundani zaidi. Kwa hiyo Mungu wetu si bubu, Mungu wetu si kiziwi, Mungu wetu sio kipofu, Mungu wetu huwa anaona kila kinachopangwa kwa mja wake, kwa mtumishi wake, kila kinachopangwa kwa mtu yeyote ambaye amemwamini. Haleluya! Mungu wa mbinguni hutuibia siri. Ni vile tu sisi wanadamu mara nyingi tunashindwa kuelewa kama Mungu anasema nini kwa maisha yetu. Na ukiona nyoka inapita huko unatembea katika ndoto, unatembea unaiona nyoka inapita, ujue kuna mtu yuko anapeleleza taarifa zako na si mtu mzuri. Haleluya.
Si mtu mzuri, ni mtu ambaye yuko anakufuatilia, ajue analala wapi, anaishi wapi, ili aweze kukufanyia mabaya. Ndio maana unaweza ukaiona uko unatembea, unaiona nyoka imepita au nyoka iko nyuma yako unatembea, lakini nayo inakuja polepole inakufuata. Kwa hiyo Mungu anakuwa anakupa tahadhari, Mungu anakuambia uwe macho, uwe mwangalifu. Haleluya, kuna mtu yuko anakupeleleza. Ndio maana mara nyingi unaweza ukashangaa ukakutana watu wengi, alikuwa anatembea ghafla anapigwa masase na hakujua. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla unaweza ukamkuta mtu ameuawa na hakujua, lakini wengi zaidi, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengi zaidi ambayo hayo mambo yaliwatokea na Mungu akawasaidia, walipigwa masase hawakufariki, walivamiwa hawakufariki, waliweza wengi kushuhudia na kusema niliota hiki, niliota hiki, niliota hiki, lakini sikujua. Mpenda mwenzangu, ninakuja kukwambia ya kwamba wakati utakapoota nyoka ikitembea, haleluya, unatembea iko nyuma yako, juu ya kwamba kuna mtu anakupeleleza na si mtu mzuri. Usipoomba na kulikemea, usipomwambia Mungu nilinde, anaweza akakuumiza. Kwa hiyo mbingu zinakuwa zinakupatia taarifa kwamba uwe mwangalifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuwa anakuambia uwe mwangalifu, uwe mwangalifu, uwe mwangalifu. Haleluya, haleluya. Yesu wetu ni Bwana. Mungu wetu wapendwa, utuhurumia. Haleluya. Na maneno ya rohoni huwa faida kwa watu wa rohoni, na maneno ya rohoni watu wa mwilini wakiasikia wanaona ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu wa rohoni, kama we ni mwombaji, we ni nabii, una macho ya kuona, lazima wakati Mungu anasema na wewe, anakufunulia jambo, utafute watumishi wa Mungu wakupatie tafsiri, kwa sababu Mungu anasema sana mara nyingi kwa ndoto, kwa mifano tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ukiona nyoka ujue kuna unafiki katika wale umewaamini. Mungu anakuja kukwambia yuko mnafiki. Utamjuaje? Inabidi uende mbele za Mungu. Utamjuaje? Inabidi uende mbele za Mungu, mwambie Mungu ingilia kati. Haleluya. Kama yuko anayekupeleleza, uende mbele za Mungu umwambie Bwana asante kwa sababu umenifunulia hili. Kwa hiyo simjui, lakini wewe unamjua. Nipatie nguvu ya kulishinda hili jaribu na uniondolee hii jaribu. Mungu wetu anasikia, Mungu wetu anaona. Haleluya. Mungu wetu anatenda. Atakupigania na atakutoa katika hiyo shida. Na siku moja na utashangaa umesimama ukimshuhudia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mtu ambaye aliniuliza swali na kusema ya kwamba mchungaji, ugali wa kiporo, ugali wa kiporo, mtu ukiona huko unakula ugali wa kiporo, tafsiri yake nini? Ninakuja kukwambia ndugu yangu, ugali wa kiporo haufai kwa mtu ambaye ni wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona uko unakula ugali wa kiporo, maana yake wewe kiwango chako cha maisha ya rohoni kimeshuka, kiko chini sana. Haleluya. Ni kwamba uwepo wa Mungu ndani yako umekauka kabisa, yaani kiwango chako cha rohoni kimeshuka, kimeshuka, kimeshuka. Sijui ni kutafsirije, sijui niweze kulitafsiri ili neno kwa namna gani uweze kunielewa vizuri. Ni kwamba Mungu anakuonesha huna kitu ndani yako ambacho kinaweza kikamtisha shetani, ambacho kinaweza kikamkimbiza shetani, ambacho kinaweza, kwa sababu ndani yetu huwa kuna mamlaka inaweza ikaponya magonjwa. Kuna mamlaka Mungu aliweka ndani yetu inaweza ikaokoa wenye dhambi. Kuna mamlaka Mungu aliweka ndani yetu inaweza ikafungua vilivyofungwa. Ile nguvu ya Mungu inayokaa ndani yetu ndiyo itendayo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati Mungu anakuonesha unakula ugali wa kiporo, ni kwamba wewe uko chini sana. Mungu anakuzungumza Uko chini sana, unatakiwa kuinuka tena. Ni kwamba yani uko baridi kiroho, umezimika kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anakuonesha wapi ulipo, ili we peke yako ujitafute uweze kusimama tena. Amen. Uweze kusimama tena. Mungu anakuwa na kuzungumza ili uweze kusimama tena, kwa sababu kuna wakati mtu unaweza ukajifikiria uko sawa, uko sawa, haleluya, uko sawa, uko sawa, lakini kwa upande wangu mimi nikishuka huwa najua hapa nimeshuka. Mara nyingi watu wa rohoni huwa wanajua hapa maisha yangu ya rohoni hayaendi vizuri. Wale watu ambao ni mashujaa, wale watu ambao wanapenda urafiki na Mungu kila sana, kila dakika, hata kama maisha ya rohoni yakicheza, nasikia kama kuna kitu ninapungukiwa. Na wale watu ambao wanakuwa na mazoea na Mungu, hata akipungukiwa yeye anaona ni kawaida. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Anaona ni kawaida. Kwa hiyo mtu anaenda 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 katika yale mazoea, mwisho kwa huruma za Mungu, kwa neema ya Mungu, Mungu anakuja kukuonesha huko unakula kiporo. Mungu anakuja kukuonesha huko unakula renga renga. Mungu anakuja kukuonesha dumu lakini halina hemo kitu. Ni kwamba Mungu anakuonesha kweli umeokoka, uko mtumishi wa Mungu, lakini ndani yako hauna tena kitu. Bwana Yesu atusaidie. Ndani yako hamna hemo kitu. Kwa hiyo ukiona kiporo, ndugu yangu, amka tu uende mbele za Mungu, unamlilia Mungu, umwambie Mungu nirudi tena. Unamlilia Mungu tu tena akurudishe pa nafasi. Mungu wetu ni wa huruma, atakurudisha tena pa nafasi. Mungu awabariki wapendwa, Mungu awakumbuke. Muinuliwe kiroho mchana kama vile usiku, mkue kiroho mchana kama vile usiku. Mbingu ziendelee kuwatumikisha sawa sawa na mapenzi yake. Shalom, shalom.